Super League champions in Kenya, and nyinyi ni watu mnaenda mbali. Mumesema mmetuma report kwa Police FC tayari na wale watu wa AP, na mmetumia barua Gor Mahia. Wajipange. Kuna Migori Youth FC inakuja. Bas, karibuni kwa kiwanja. I want to encourage our good friends Mossad to help you. I will speak to the management to see whether they can enhance their sponsorship. It will mean a lot to the young people of our nation. Many people have been asking me whether putting up stadia is a priority. I want to ask those people who are asking me whether stadia construction is a priority to ask the young people of Kenya that question. You will get the right answer from the sportsmen and women in our republic. The stadia we are building in Migori will be the home base of this great team. And I am sure with stadia we build in every part of Kenya, we will begin to inspire more young people to step forward, sportsmen, athletes, footballers, and other games, who will come forward and take their rightful space and be the sporting nation that we are. So, asanteni sana. Mimi pia nitawapanga kiasi. No. Naelewa ya kwamba sio rahisi kusimamia timu kubwa kama hii, especially now when you get into the Premier League, you will be expected to play in different parts of the Republic of Kenya, which is good. I was informed about your last game in Embu. Na mlienda huko Embu mukafanya mambo. Eh? So my son is already a member of your team, I'm told. Eh? So amekuwa akinieleza maneno vile mnaendesha. So otherwise, pongezi bwana captain, na kutakia heri as you provide leadership for your team. Bwana chairman, asante sana for doing the best for the team, and patron for providing mentorship to these young people. Sisi wote wengine, viongozi, gavana wetu hapa, mimi na wale wengine, tutawasaidia na tutashirikiana pamoja na nyinyi, and we will mobilize more friends and more supporters and more funds to be able to take Migori forward. Tuko na kazi nyingi ambayo tunafanya kule Migori. Tunajenga paya kule Migori, tunajenga fish landing sites kule Migori, tunajenga airport kule Migori, mabarabara zinaendelea, masoko zinaendelea, hostel zinaendelea na mambo yale mengine yote. I will be a frequent visitor in Migori, ndio tushirikiane tukienda mbele. As we focus ourselves into developing the young people space, sports is going to be important. I want to ask young people like yourselves across the nation that we have opportunities for young people to step into those opportunities. We have opportunities in sports. We have opportunities in business. We are supporting young entrepreneurs with Nyota. We just distributed 3 billion shillings last week. We have opportunities in the space, on the digital space, in our ICT hubs, in our Jitume centers, and the whole of that space. We have opportunities in overseas employment. We have opportunities in all our infrastructure development across the nation.
So I want to ask young people to step forward into the opportunities that are there. We're going to support them. We're going to handhold them and make sure that we all participate in building our nation and in making Kenya the great nation that we all want it to be. So pongezi watu wa Migori Youth FC. Pongezi Bwana Patron for doing what you have done. You have challenged the rest of us so that we can come and support these young people. Thank you, Bwana Governor, for coming, because huyu governor wenu alikuwa ananiongelesha jana about some other matters we have to discuss about Migori, na akaniuliza Migori FC wanakuja lini, nikamwambia maybe tomorrow, maybe the day after, lakini ikawa ni leo, si ndio? So karibuni sana na tutashirikiana pamoja. Maneno ya siasa tutapangana, si ndio? Hii siasa sisi ndio mafundi. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii siasa. So tutatengeneza hii siasa mpaka itaingiana, si namna hiyo? Kwa sababu ya muhimu sasa ni vile tutaunganisha Kenya na vile Kenya itasonga mbele. So msikuwe na wasiwasi, iko watu wengi na kiherehere mingi na kelele kelele, lakini hawa tutawafundisha vile siasa inaendelea, si namna hiyo? So don't be, msikuwe na wasiwasi. Hii Kenya itapangana vizuri mpaka ikae chonjo, sawa? So kila mtu tujipange namna hiyo. Tumesema nilikuwa naona jamaa mwingine anang'ang'ana hapo, anajaribu ku explain what he has been doing for 40 years. Bado anang'ang'ana kujaribu ku explain. Oh, mara sijui nafanya nini, mara sijui nafanya nini. Aendelee kung'ang'ana hapo ku explain, si ndio? Because if you are struggling to explain, it means you have been doing nothing and you have no record of doing anything. Na hii dunia tumesema kila kiongozi akuje na track record yake. Kila kiongozi atuambie mpango yake ni gani, si ndio? Usikuje tu kuzungusha watu hapa na maneno mingi na ukabila na chuki na matusi na fitina na vipindi. Hapana. We want everybody to give us their track record, and we want the future is about leadership that has a plan. Unajua kuna watu hawana, they are planless, they are clueless, visionless, agendaless, they are almost useless. Sijui kama tunaelewana. Eh? So alafu unataka kuja kutuzungusha hapa na maneno mingi, kutugawanya tu watu na ukabila na chuki na fitina na matusi. Nothing, you have nothing to offer to the nation. Some of these people, I tell you, they are a very big risk. They pose a risk to our country because hawana agenda ya kwenda mbele, wako na maneno ya kurudi nyuma. Kisikiza hao wanaongea saa hii wanasema hapana, sasa sisi tunataka turudi kwa NHIF ile ilifail, au tunataka turudi nyuma tuondoe housing, tunataka turudi nyuma tuondoe SHA. Yani akili yao yote ni reverse. They cannot look forward because they have no capacity to think about the future. They have no capacity to think about new things, how we can do things better. That's why they have a hangover about the failed past. Sasa, my friend, if all you are telling us is having a hangover about what the past, which did not work for us, it means you have no capacity to think about the future that will change our country. We are now discussing National Infrastructure Fund. National Infrastructure Fund, we have already mobilized 350 billion Kenya shillings. Just imagine, I want to ask you, good people, In 2022, this country was at the brink of collapse because of a 240 billion debt. Today, we have moved from a hole of 240 billion shilling debt to having 350 billion shillings cash in our reserves. Nahitaji akili bwana, nahitaji akili. Ni mnanisikia? Yes, that's how we are going to move the country. So we are changing this country in a very fundamental way. Na ndio mimi nataka niwaulize vijana wa FC na ndugu zangu wa Kenya, let us focus on how Kenya is going to be better for all of us. Tuwaambie maneno mingi, najua nyinyi mmekunywa chai kwanza hapa. Salala. Kuna mtu atanipata leo hapa. We, umetengeneza chai hawa vijana? Eh? Iko lunch, okay. So mwezi kutoka hapa bila kula lunch. Si ndio? Alafu nitatafuta patron. Tafuta kitu kidogo ya kupatia hii hawa vijana ya kusupport. Si ndio? So I will look for 10 million shillings niwapatie, msukumane. Msukumane na mjipange pange hapo kwa mkisonga, si ndio? Na hawa watu wa Mossad mtafanya kitu, si ndio bwana mkubwa? Try and assist these young people. So otherwise, congratulations, my very best wishes. Mumesema mtakuja na ile kikombe ingine ya Premier League. Eh? You guys are serious? Haya, basi nangoja. Mimi nangoja. So nawatakia heri na maombi yangu iko pamoja na nyinyi. Thank you very much. God bless you.